Cha kijani. Cha kijani. Switch.
So leo nimeamua kumvutia waya Romy 3D ambaye ni boyfriend wa Shilole na nikataka kujua mastori kibao kutoka kwake. So kwanza kabisa nataka kujua mahusiano yako wewe na Shishi yalianza vipi, na kwa mara ya kwanza unakumbuka ulikuwa wapi na mlikutana vipi na ilikuwaje?
Ndio mara ya kwanza tulionana Tanga, yeye alikuwa ni mwimbaji lakini bado hajakuwa vile haja nini hajaanza kuwa hivi hivi mkubwa, ndo anatafuta tafuta njia zile. Ilikuwa ni 2009. Kwa hiyo yeye wakati amekuja kwenda kushuti Tanga, mimi kulikuwa kuna kaka yangu naye anafanya kazi za kushuti filamu. Yeye alikuwa ni director zamani, alikuwa anashuti movie. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetoka shule, sasa tukawa tunamsaidia kushika shika taa na nini, unajua kama vile tunazugazuga zile part time. Kwa hiyo tumekutana na Shishi huko, kwa sababu naye alikuja kushuti Tanga, alikuja kushuti movie Tanga, kwa sababu tulikuwa tumekaa wote kambini vile. Kwa hiyo tukajikuta tumezoeana, ndio tukajikuta tumekuwa katika mapenzi.
Mambo yakaanzia hapo sasa. Nataka kujua pia Shishi akiwa kwenye mahusiano huwa yuko vipi?
Shishi akiwa kwenye mahusiano mara zote anakuwaga ni mtu ambaye kwanza anapenda, yani ni kiukweli kweli huwaga haogopi, yani anakupenda kweli, alafu kwa hiyo kama unavyojua mtu akikupenda sana anakuwa na wivu sana. Kwa hiyo unakuwa tuna ule wivu sana. Sasa mtu ambaye unaweza usielewi kitu gani ambacho kinaendelea, unaweza kuona kama kuna muda kama mbona huyu mtu sana anasumbua, wakati kumbe ni yale mapenzi yanakuwa yanazidi sana, kwa anakuwa na wivu tu sana. Kwa hiyo jinsi ya kujua tu kwamba huyu mwanamke anafanya hivi kwa sababu ananipenda sana, kwa hiyo unajua tu jinsi gani ya kucheza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana.
Mlioko kwenye mahusiano mtakuwa mnaelewa hiyo situation, si ndio? Issue za wivu na nini. So sometimes ukiwa unafanyia sana wivu basi jua unapendwa sana. Ni vitu gani Shishi akivikosa kwa wakati lazima apanic, lazima yani abadilike kabisa, sio yule Shilole ambaye unamjua?
Mara nyingi Shishi akimkosa mpenzi wake karibu yake muda mrefu, hapo ni lazima apanic au wakati, yani hapendaji kumwona mbali muda mrefu sana, ni kwamba eti kuanzia asubuhi mpaka saa 4 haiwezekani.
Na ni issue gani huwezi kuja kuisahau kutoka kwa Shilole?
Shishi alikuwa mbabe zamani. Kwa kuna siku ambayo tulikuwa tumekaa hivi, kuna sehemu tulikuwa tumekaa zamani sana hivyo, na hiyo 2009 tulikuwa tumekaa, kuna pub moja hivi, alikuwa yeye ni pub yake zamani, alikuwa na pub. Kwa kuna watu wakaja kama wakataka kuleta usumbufu, alikuwa na mdogo wake mmoja hivi, kama walikuwa wanataka kumsumbua hivi, wanaume wawili ambao walikuwa wamejaa vizuri. Bwana, nilishuhudia Shishi anawapiga wale wanaume wote wawili, wameshuka kabisa chini, yani aliwapiga wote wawili. Kwa hiyo kile kitu siku zote kinakuwa kinitoka katika kichwa, akasema mwanamke ana nguvu jamani.
Sasa najiuliza Shishi, mbona huo ubabe kwa uchebe kama bwana. Anyway, Shishi akiwa hayuko sawa, kaudhiwa na jambo au hayuko kwenye mudi nzuri, huwa ukimfanyia nini anakuwa sawa na maisha mengine yanaendelea?
Shishi anapenda kuchekeshwa, comedy comedy tu, unamletea tu comedy comedy, basi mara tu anakuwa yuko sawa. Yaani ukiona tu kabisa mudi yake imekata, lazima utafute kitu ambacho atacheka. Yaani unajua kabisa nikifanya kitu fulani kitu fulani Shishi atacheka, kwa sababu Shishi huwa anapenda kucheka. Yaani yeye anapenda kucheka tu anytime.
Sasa kama hujui kuchekesha, shughuli yako ndio itakuwa imeishia hapo, na msosi wa Shishi Food utausikia kwenye bomba.
Sioni Baba Levo.
Shishi kwenye mahusiano akiwa kakosea na amejua kabisa amefanya kosa, huwa yuko vipi?
Zamani kidogo nakumbuka kuwa tayari tumeshaachana, kutana Mtwara. Mimi nilienda kwa ajili ya kumpiga picha anti. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nampiga picha anti, yeye alikuwa ndo msanii ameshaanza kuvuma, lakini tumekaa kama miaka 5 hatujawahi kuonana hivi. Alafu tukaonana kwa mara ya kwanza. Kwa tulivyoonana akaniona akasema, mbona umekuwa hivi? Yaani kwa sababu nilikuwa niko mnyonge, nilikuwa na mawazo, kuna vitu vilikuwa vinanisumbua sana katika kichwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kama mitano hatujaonana. Akasema mbona umekuwa hivi? Nikasema mimi na matatizo. Akaniambia njoo tuongee basi. Tukakaa kuna sehemu hivi, nikamwachia pale. Nilimuona Shishi kwa mara ya kwanza, machozi yalilengalenga. Unajua anahisi kama alikumbuka vile zamani, kwa sababu tulikuwa mimi na yeye 2009 tukaachana 2009 mwishoni kabisa, kwa sababu tulikaa mwaka mmoja. Baada hapo kama miaka 4 hivi 5 sikumuona. Kwa hiyo nahisi labda alifikiria vipi na nini vile, yaani alinionea huruma sana, lakini baada ya pale hatukuweza tena kuconnect tena kurudiana, iliwezekana kabisa, kwa sababu yeye alikuwa tayari, yani alikuwa mkubwa sana, yani kiasi hicho.
Okay, so hiyo ilikuwa ni Romy kwa mara ya kwanza kumshuhudia Shilole anatoa machozi, ilikuwaje? So ametusimulia the way ambavyo ilikuwa, na hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kumshuhudia Shilole akitoa machozi. Lakini nataka kujua kwenye mahusiano, Shilole akiwa kakosea au na akajua kabisa kakosea jambo fulani, huwa yuko vipi?
Yani ni speed sana kwenye msamaha, yani ni speed mno, yani anaomba sana msamaha. Yani Shishi neno samahani kwa yeye ni fasta, yani akishamjua kabisa hapa ni asilimia 100 nimezingua. Yani samani fasta, wala hana cha kuweza, kiukweli kabisa.
Wanasemaga kwenye mapenzi unaweza ukakutana na mtu ambaye mkaendana kwenye kila kitu, lakini kuna vitu vichache tu ambavyo vinaweza vikawa hamvifurahii kwa kila mmoja. Natamani kujua kwa upande wako Romy, ni tabia gani ya Shishi ambayo inakukata kinoma na mara kwa mara umekuwa unatamani aweze kubadilika?
Nakwambia tabia yake ambaye kuna muda kama inanikata ni ule wivu wa kupitiliza. Sasa kuna muda akionea sana wivu nakasirika, lakini kuna muda akiacha anasema mbona huyu ameacha, amebadilika, ameshapata mwanaume. Lakini all in all kuna muda iko 50-50 hivi.
Mambo ya wivu. Hakunaga mtu ambaye anafurahia kabisa issue za wivu. Na ni kitu gani unakielewa zaidi kutoka kwa Shishi?
Shilole mimi napenda kwanza kabisa Shilole huwa hakubali chakula anachokula mwanaume wake apikiwe na mtu mwingine. Anajali sana hilo, yaani ni mtu anayejali. Kingine ambacho nakielewa kwa Shilole, Shilole ni fighter, yaani mpambanaji, na mara zote amekuwa akiwaza kufika sehemu mbali. Kwa hata ukiwa naye kimahusiano pia anakupa vitu vingi, yaani anakupa energy ya wewe kuzidi kupambana zaidi na zaidi. Yaani mara zote amekuwa sio mtu wa kukata tamaa. Kwa hiyo kwa sababu ukiangalia mimi Shishi namjua sana sana, yaani miaka mingi. Kwa hiyo ukiangalia alipotokea, yani alipotoka kwao mpaka akaja Dar es Salaam mpaka hivyo na vile na vile, yaani najua aspect zake zaidi ya miaka 11. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye jasiri sana, yaani akiamua anafanya anafanya, tukifanya hivi tunafanya hivi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho napenda.
So that's it kwenye Cha Kijani leo tumemvutia waya Romy 3D ambaye ni boyfriend wa Shishi Shilole ambaye right now unapozungumza na wewe wako zao pande za Tabora, Igunga huwa kina Shishi. So lolote linaweza likatokea.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.